Semina hii kama ni hapa au ni kwa njia ya mtandao, basi apate kitu. Haleluya. Na nifurahi kuwaona waliokuja mahali hapa. Nifurahi kumwona Teacher Angel, ni mmoja wa walimu kwenye shule yetu. Kumpigie Bwana makofi. Amen. Sasa labda niseme kidogo, alisema mbele yako ni mchungaji John Nengala, wengi wanapenda kuniita Apostle John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center hapa Kimara King'ong'o. Pia ni mwangalizi wa makanisa ya Maranatha kanda ya Mashariki na Pwani ikijumuisha Morogoro. Lakini utasema sasa mchungaji, kama wewe ni mchungaji unatufundisha uchumi, wewe umejifunza wapi au unajua maana ya uchumi au unaposema mambo ya utajiri, je, unafahamu chochote? Labda nitambulishe tena kwa vyeo vyangu vingine. Pia alisema mbele yako ni mkurugenzi wa Maranatha Mission Junior School. Ni shule yetu ambayo iko mahali hapa ya mchepuo wa Kiingereza. Lakini pia ni mkurugenzi wa Jonenga Publisher. Ni mkurugenzi pia wa Jonenga Publisher, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu vitano ambavyo vimetoka sasa hivi. Kuna kitabu kinachoitwa Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi, na kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kufanikiwa katika Maombi, Fahamu Sababu 101 kwa nini tunaomba. Lakini pia kitabu kingine ni Moyo wa Utoaji, nazungumzia masuala ya utoaji. Lakini pia nimeandika kitabu kingine cha Urejesho Walivyopotea, na kuna vitabu vingine vinakuja, na malengo yangu ni kabla ya kufika au nikifika miaka 50 nimeandika vitabu visiopungua 50. Haleluya. Mpige Bwana makofi kwa ajili ya hiyo. Lakini pia ni mwekezaji katika maeneo mbalimbali, kwenye ardhi, kwenye nyumba. Kwa hiyo na pia nimekuwa nikifanya biashara mbalimbali, na kuna kipindi nilifanya biashara ya bodaboda ikashindwa, biashara ya bajaji ikashindwa. Kwa hiyo Mungu ametusaidia katika njia moja wapo. Kwa hiyo ninapozungumza swala la Mkristo na uchumi, ujue kwamba unaongea na mtu ambaye anafahamu kile anachokisema, na kama pia mwandishi, maana yake ni mtafiti, maana yake nimesoma vitabu vingi sana ambavyo vinazungumzia masuala ya uchumi, lakini pia nimeweza kusikiliza pia walimu mbalimbali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba semina hii haitakubakiza jinsi ulivyo, lakini muda ambao tuko nao ni mchache sana, hautatosha. Jina Bwana libarikiwe sana. Muda huo hautatosha. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni Mkristo na Uchumi ambayo itakuwa ni season 1, then tutakuja na Mkristo na Uchumi season 2. Lakini kadri tunavyoendelea tutakuwa pia tutapanua wigo, maana yake pia tutaleta wataalamu mbalimbali kuja kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na labda nikwambie leo kwa mali yako umepata neema. Semina kama hii ukienda sehemu nyingine utalipa shilingi 100,000, 200,000, lakini hapa unapata bure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na lengo kubwa kama nimesema, Wakristo wengi na wachungaji wengi au watumishi wa Mungu wengi tumekuwa tukiwahimiza watu watoe sadaka, lakini mwisho wa siku watu walikuta hawana cha kutoa, kwa sababu hawana uchumi. Na kama mchungaji na kama Mkristo nimekaa zaidi ya kwenye wokovu zaidi ya miaka 20 na uchungaji zaidi ya miaka 13, nimeona jinsi ambavyo watu wamepigika kiuchumi, watu wana shida, yani hali ya ngumu. Lakini pia kuna watu ambao ni matajiri, kuna watu ambao wana pesa. Kwa hiyo sasa pia na wewe unaweza ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo inawezekana unanipatia mahali hapa, fungua moyo wako na amua kabisa kwamba sasa nataka nitoke kwenye umaskini niingie kwenye utajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tutafafanua nini maana ya utajiri au nini maana. Natamani ningeweza kupata msaada. Haleluya. Tuko live. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nitamani kabisa kwamba uweze kuelewa, na shida kubwa ambayo nimegundua kwa Wakristo wengi, naomba nisikize, niangalie vizuri, niangalie. Shida kubwa ambayo nimegundua kwa Wakristo wengi, wanafundishwa mafundisho mengi lakini hawafanyi kazi. Wanafundishwa, ndio maana Wale ambao wanalipia pesa, ndio maana nasema siku zote ukimpa mtu bure kitu hathamini. Hathamini. Kwa hiyo sasa ningetamani wewe uweze kujifunza, na nashukuru Mungu kwa ajili ya mtandao. Sasa hivi tunafuatiliwa na watu duniani kote kwa njia ya Facebook na njia ya YouTube. Kwa hiyo naamini kuna mtu mmoja atasaidika, na maombi yangu na kilio changu kwamba ni mtu mmoja asaidike. Usibakie pale ulipo, mwambie mwenzako ni wakati wako sasa na wewe kuwa bilionea. Nani anaamini kwamba anaweza kuwa bilionea? Nani anaamini? Haleluya. Unaweza. Kwa hiyo nataka niongee na wewe na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo najua kwamba muda hautatosha. Kwa hiyo leo tutaanza na nimegawanya kwa siku 4 ambayo kila siku moja kudonoa, kwa sababu tuna mambo mengi sana katika mtaala wetu ambao nimeuandaa. Tutaangalia kwa kifupi dhana potofu 12 kuhusu utajiri na mafanikio. Kuna dhana potofu, kwa hiyo tutaziangalia, lakini pia kuna sababu 50 kwa nini Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi. Sasa ukiangalia tu sababu 50 unaweza kutumia hata mwezi mmoja kuzungumza, lakini nitagusa kidogo. Lakini tutaangalia pia kanuni zaidi ya 36 za mafanikio, kwa sababu mafanikio yana kanuni. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kama Mungu atatupa nafasi hiyo ya kuweza kuangalia katika hayo mambo yote. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ni somo ambalo ni pana. Kwa hiyo ningetamani unisikilize kwa umakini, na pia kama utakuwa na maswali utapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hebu twende sasa tuanze kwa kuanza utangulizi kwamba nini maana ya kufanikiwa. Tunapozungumza mafanikio utauliza nini maana ya kufanikiwa. Kwa ulimwenguni pote watu wana mitazamo tofauti au mitazamo tofauti jinsi ya kufafanua mafanikio na jinsi ya kuyapata mafanikio. Kwa mwanafunzi wa shule ya msingi, mafanikio yanamaanisha kufanikiwa kimasomo, kupata alama za juu darasani, ndicho anachokijua. Siku moja mtoto wangu alikuja na matokeo yake akaniletea matokeo, amepata 96. Baba, nimepata 96. Lakini ameficha mengine, alikuwa amepata si ngapi? Amepata ngapi? Mchungaji? 20 na kitu. Kwa hiyo 20 ya kufanya nini? Hakuonesha. Ile ya 96. Kwa nini? Kwa sababu kwake mafanikio ni kupata alama za nini? Za juu. Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa mtoto wa shule ya msingi. Lakini kwa mwanafunzi wa kidato cha sita, mafanikio ni kufaulu mtihani wake ili aweze kupata kuchaguliwa kwenda kwenye chuo anachokitaka. Kwa hiyo mafanikio yake yote ambayo akili zake zote ni afaulu mtihani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apangiwe chuo, kwa sababu form 6 inakupa dira sasa unaelekea wapi. Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, tumesikia kwamba wamefuta ada ya form 5 na 6. Upige Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Hiyo ni habari njema. Kwa hiyo mafanikio kwa mtu wa form 5 au na 6 anamaliza darasa form 6 ni kwenda chuo kizuri. Lakini mafanikio kwa mtu anamaliza chuo, anachowaza ni apate kazi nzuri inayolipa fedha. Unaweza ukamaliza chuo lakini usipate kazi. Nimeshakutana na wasomi wengi wamemaliza, ana miaka 5 yuko nyumbani anazunguka na cheti chake. Kwa hiyo kumaliza chuo sio mafanikio. Kumaliza chuo na kupata kazi ndio nini? Mafanikio. Kwa hiyo huyo mafanikio yake akipata kazi anasema Mungu amenitetea, na hata akileta maombi yake, naomba niombee nipate kazi. Kwa nini? Anawaza mafanikio namna hiyo. Lakini mafanikio yanaweza kumaanisha vitu vingi kwa watu tofauti. Kama nilivyosema, kwa wengine basi ni kupata mwenzi sahihi, vijana wa kike na vijana wa kiume, umri ukishaanza kufikisha miaka 20, 23 anaanza kuwaza mtu wa kumuoa. Kwa hiyo akipata mtu sahihi kwake ni mafanikio. Lakini wengine ni kupata watoto. Unaweza kuolewa lakini bado anashangaa kumbe kuna kupata mtoto. Kuna watu wako kwenye ndoa na wafahamu zaidi ya miaka 20 hawana watoto. Kwa hiyo unakuta mtu aliye kwenye ndoa amefanikiwa kuolewa, lakini bado kuna hatua nyingine ya kufanikiwa Anataka kupata watoto. Wengine ni kupata utajiri au kupata umaarufu. Kuna watu wengine wenyewe hawataki swala la kupata pesa au kupata chochote, anachotaka tu ni umaarufu. Kuna mwingine hata akafanya kituko tu ili apate nini? Umaarufu. Jambo libarikiwe sana. Maneno anachokisema wenzetu sasa hivi wazungu wamefika mahali pa ajabu sana. Kuna wengine anaweza akapita, nasikia juzi kuna mtu mmoja alikuwa anataka umaarufu, anapita anaambia watu nivue nguo nisivue. Akaanza kuvua. Unaona, anataka nini? Watu wa notice kwamba naye yupo. Kwa hiyo yeye atakuwa maarufu tu hivyo. Na kwa wengine inamaanisha kutambuliwa, kuheshimiwa kwa kipawa chake, inaweza kuwa ni muziki, sanaa au fani yoyote. Kwa hiyo unaona kwamba mafanikio hayana tafsiri moja. Kwa hiyo kila mmoja ana kitu chake anataka kufanikiwa katika eneo lake. Sasa hebu tuangalie mafanikio ya kweli sasa tuweze kuangalia, na kama sasa naamini moja ya changamoto kubwa toka binadamu ni kutoelewa nini maana ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja kutokuelewa maana ya mafanikio. Na kwa bahati mbaya sana mafanikio yamekuwa kama sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikichukua nafasi ya kumwabudu Mungu katika maisha yetu. Na tutaenda kuangalia pia watu wengi wamekuwa wakizungumzia faida za kufanikiwa, lakini pia kuna hasara za kufanikiwa. Ukiwa umeshafanikiwa pia kuna hasara yake. Kwa hiyo tutaeleza pia, tutaangalia ili uweze kuangalia, kwa sababu kama sema wengine mafanikio yanakuwa kama sanamu. Sasa hivi unatamani kufanikiwa, lakini wewe ukishafanikiwa, nimeshaangalia watu wengi wanakuja ofisini kwangu, wanambia pastor, naomba uniombee. Unaomba pamoja naye, Mungu anampa kazi. Akishapata kazi na tena kanisani ufanye nini? Umuone. Kwenye ibada ufanye umuone. Kwa hiyo mafanikio yanageuka kuwa sanamu, yanageuka kuwa ni ibada kwake. Kwa hiyo kwa sababu uko mahali hapo unafundishwa, utapata kuelewa mafanikio ya kweli. Sasa mafanikio yasikuondoe kwa Mungu, jambo libarikiwe sana. Mafanikio yasikuondoe kwa Mungu. Kwa hiyo pale ambapo tunafundisha sasa jinsi, hapa wanafundisha jinsi ya kuwa tajiri, jinsi ya kuweza kuwa milionea, lakini bado unampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Piga makofi kwa Yesu tena. Haleluya tena. Na bahati mbaya tena nyingine katika na tunaposema katika Biblia au niseme katika ulimwengu huu mafanikio yanapimwa, nisikie vizuri. Jinsi watu wanapima. Sasa leo nataka nikufungue macho kidogo. Katika ulimwengu huu watu wanapima mafanikio kwa gari la mtu analoendesha. Wanapima mafanikio kwa nyumba ya mtu anayokaa. Wanapima mafanikio hata kwa mavazi ambayo unavaa. Wanapima mafanikio kwa matumizi ambayo unayafanya. Halo? Iko siku nilienda na mtu Mlimani City, nikampa dina. Tulitumia shilingi 100,000. Halo? Kuna mtu siku moja alitupeleka dina na sisi, tupeleka ilikuwa lunch. Sahani ilikuwa shilingi 30,000. Tulikuwa wanne. Hapo hatujanywa vinywaji. Shilingi ngapi? Huo ni mshahara wa mtu kwa mwezi. Si ni kweli? Sasa bwana, hebu anza kurelax, anza kurelax. Relax, relax, relax. Haleluya. Haleluya tena. Shilingi ngapi jamani? 120,000. Weka vinywaji, ni mshahara wa mtu. Kwa hiyo mtu ambaye unapima matumizi yake. Kwa hiyo unaangalia huyu ni tajiri. Si ndivyo? Unaona hivyo. Sijui kama unafahamu hapa Dar es Salaam kuna nyumba kwa mwezi inalipwa dola 3,500 mpaka 4,000. Wangapi wanajua? Kwa mwezi kupangisha. Halo? Sasa wewe 20,000 unakutoka jasho. Unatoka jasho. Sasa ukiwa huyo mtu unamwona amefanikiwa, si ndivyo jamani? Unaangalia. Kuna magari yanauzwa mpaka milioni 300. Halo? Gari milioni ngapi? Mia ngapi? Sasa wewe hata baskeli una.
Unaona? Kwa hiyo huyu unaweza kumpima kwamba huyu kafanya nini? Kafanikiwa. Kwa hiyo watu wanapima mafanikio kwa jinsi hiyo, kwa jinsi hiyo. Sasa kipimo cha mafanikio kujua mtu amefanikiwa kikoje? Kipimo kizuri iko hivi kwamba kama una kipato chako, unasikia vizuri? Nisikie vizuri. Unapokuwa na kipato ambacho ulicho nacho, alafu kikakutosheleza kwenye mahitaji yako, ukabakiwa na hela ya kuweka akiba, wewe umefanya nini? Umefanikiwa. Kwa hiyo unapataje hiyo? Ni kwamba unachukua mapato yako yote, alafu unatoa madeni uliokuwa nayo, kile kinachobaki inaonyesha wewe umefanikiwa kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ambaye ana magari, kwa mtu ambaye ana majumba, lakini hajafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu magari yale yaliokuwa nayo ni ya mkopo, hiyo nyumba ya nini? Ya mkopo. Kwa hiyo akija akitoa thamani aliyokuwa nayo, maana yake hana kitu. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa unapata mshahara wa shilingi 300,000, lakini ukawa umefanikiwa kuliko mtu ana mshahara milioni 3. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hiyo kumbe mwambie mwenzako, kumbe na wewe ni tajiri. Mbona mwambie kumbe wewe mwenzako tajiri. Halo? Kwa hiyo tutakuja kuangalia pia huko mbele kwamba kila mtu ana mbabe wake. Tutaona huko mbele. Kila mtu ana mbabe wake. Mtu ambaye anaonekana milionea hapa Tanzania au bilionea Tanzania, akifika Kenya anakuwa ni milionea. Na mtu aliyoko Kenya akiwa bilionea akifika Marekani anakuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo kila mtu, kuna mtu amemzidi kipato. Kwa hiyo tutakuja kuangalia baadaye jinsi ya kuishi kulingana na kile unachokipata, jinsi ya kuridhika na pale ulipo. Kwa hiyo unaweza ukachagua, tutaweza kuangalia. Kwa hiyo unaweza kuangalia kumbe kuanzia leo kumbe wewe ni tajiri. Haleluya. Amen. Wangapi wanaelewa vizuri? Kwa hiyo ni wewe tu kwamba sasa kwa mafanikio anza kuangalia hivyo. Kwa hiyo unatengeneza ulimwengu wako wewe. Ulimwengu wako wewe. Tutaweza kuangalia pia kadri kipato kinavyoongezeka ndivyo matumizi yanavyoongezeka. Hiyo nayo ni janga la kitaifa. Kwa hiyo kumbe wewe sababu akipata ana mshahara 300,000, pap akapandisha akafika milioni 3, anahama na nyumba alikuwa anakaa. Anabadilisha na gari alikuwa anakaa. Anaanza kwenda sasa kununua vitu hata supermarket. Watoto wanapelekwa shule ya juu zaidi. Wangapi wanajua kwamba hapa Tanzania kuna shule mpaka milioni 40 ya primary, mpaka milioni 60? Haleluya. Unaona, kwa hiyo mtu anateseka kwa sababu kwa hiyo anaonekana, lakini kumbe wao sasa hivi tunamshukuru Mungu, sasa hivi tuna elimu. Mimi nachoomba sasa, ambacho tunakiomba kwa serikali, waboreshe sasa. Waboreshe shule za msingi, waboreshe shule za sekondari, ili tuanze kuwa na product nzuri. Amen. Piga tena makofi. Haleluya. Kwa kumbe mwambie mwenzako, kumbe mimi ni tajiri nilikuwa sijui. Mwambie tena, kumbe mimi ni tajiri nilikuwa sijui. Kwa hiyo mafanikio ni uwe na hela ikatosha kutimiza mahitaji yako na ikabaki. Wewe ni nani? Tajiri. Mwambie mwenzako, tajiri ni mtu yeyote mwenye hela inayotimiza mahitaji yake alafu amebakiza akiba. Huyo ni tajiri. Mbona mwambie mwenzako? Kwa hiyo unaweza ukawa una 300,000 wewe ukawa nani? Tajiri. Ukawa na milioni 1 wewe tajiri, na ukawa na milioni 10 ukawa maskini. Kweli kabisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anamiliki mabasi, alafu anamiliki na malori, yakapata ajali. Kwa hiyo akakutwa amekaa kwenye steering wa gari kafa. Kwa nini? Anawaza kwamba tayari mambo yamekuwa magumu, kwa hiyo kafa hivi. Lakini mtu ambaye mwenye kipato cha kawaida ni ngumu sana kufa. Na matajiri wanakufaga haraka kwa ugonjwa wa moyo, kwa sababu wengi wana madeni. Jina la Bwana libarikiwe sana na Mungu atusaidie. Sasa katika Biblia, sasa angalia, hiyo ni mtizamo wa kawaida. Katika Biblia mafanikio sio kupata vitu. Sio ila mafanikio ya kibiblia ni kuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Mwambie mafanikio ya kibiblia ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mwambie mwenzako.
Jamani, hii ni semina, sio mahubiri. Kwa hiyo nataka tuongee, mwambie mwenzako, mwambie mafanikio ya kibiblia
Mafanikio ya kibiblia.
ni kuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Jana Bwana bariki sana. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na 3, na naomba mtu mwingine kwa haraka nifungulie Mathayo sura ya 6:33. Utasoma tu huko. Sikia pale anasema, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Angalia kitu ambacho anachomuhusia. Hamuhusii kuwa na magari, hamuhusii kuwa na fahari. Anamuhusia mtoto wake kwamba Selemani kwamba ashike mausia ya Bwana. Haya ndio mafanikio ambayo Daudi alikuwa anataka mtoto wake awe nayo. Hebu kabla hujaenda kwenye Mathayo, naomba enda kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3:11 mpaka 14. Kama anamuhusia uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Kama uyashike mausia. Naomba nisomee hapo Wafalme wa Kwanza 3:11 mpaka 14. Wafalme wa Kwanza haraka. Wafalme wa Kwanza. Kama mafanikio hapa kwa Biblia ni kushika mausia ya Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Karibu. Yeyote haraka. Ambie mfalme kwa wapi? Hiyo ni shida.
Sura ya 5.
Sura ya 3:11 14. Fanya haraka.
Amina. Inasema, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi,
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, ukitaka maisha ya siku nyingi,
wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu.
wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Basi tazama, nimesema kama ulivyosema, tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili,
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
hata kabla yako hapakuwa mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari hata. Amen.
Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Hebu nisikize vizuri, naomba nisikize vizuri. Sijawahi kuangalia kwa mtindo huu mpaka niliposoma jana kwamba kwa nini Selemani alipoambiwa na Mungu omba, akaomba hekima. Mimi nilijua tu kwamba labda alipata ni akili zake. Mimi ni akili za Selemani kuomba hekima, kumbe sio akili zake, ni mausia aliyopewa na nani? Na baba yake. Sikiza pale, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake. Kwa hiyo aliomba kila alichoambiwa na nani? Na baba yake. Wangapi kwa wanajua hicho kitu? Mimi kwa sijui, ndio nimejua jana. Mimi kwa tu aliomba tu hekima, labda ilitokea tu bahati mbaya. Kwa kumbe ni muhimu sana kushika mausia ya baba yako. Haleluya. Kwa hiyo ndio urithi, yale maneno ya mwisho aliachiwa na baba yake kwamba sheria za Mungu na hukumu, na ndicho alichoomba. Na ukiwa na mali pasipo hekima ni shida. Kwa hiyo alijua kwamba ni kumpenda Mungu. Kwa hiyo mafanikio kibiblia ni kutembea katika amri za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Ukisoma kwa ile Mathayo utaandikwa, utasoma baadaye. Anasema kwamba Mathayo 6:33. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo yote. Sasa hapo ndipo nataka niongee na walokole. Hayo yote na watu wanaokoka. Hayo yote. Yote maana yake nini?
Sasa tunaongea magari ni yote, majumba ni yote, kuwa na ndege ni yote. Kwa hiyo ukishakuwa na ufalme wa Mungu, maana yake ukishaokoka kinachofuata ni mengine yote. Hawataki tena. Hawataki tena. Nasema hawataki tena. Mengine yote mtazidishiwa. Cha kwanza, na ndicho ambacho ile andiko tena leo ilikuwa sijaona hivi pia kwenye mwanga huu wa Daudi. Kama akamwambia kwamba mausia, kwa hiyo alipoomba hekima na kushika sheria za Mungu, ndipo ambapo Mungu akampa utajiri. Sasa kwa nini nataka kusema, utakuja kuona katika watu ambao wako wamepigika kiuchumi ni watu ambao wanasema wanamjua Mungu. Bisha. Na ndipo unajiuliza hapo maswali. Pita mtaani wanaendesha marenji ni wakina nani? Pita mtaani wanakaa Masaki ni wakina nani? Nani wanakaa mtaani huko huko Masaki? Amwajui. Wanaendesha marenji ni wakina nani? Kwa hiyo mengine yote awe utazidishiwa. Kwa hiyo kisha nitaweza kufafanua hapa. Kwa sababu mimi hapa siongee elimu ya utajirisho. Kwa sababu walokole wengi najua nasikilizwa hapa na maapostolo, nasikilizwa na maaskofu, nasikilizwa na wachungaji. Oh, nahubiri habari ya mafanikio, habari ya nini? Sasa mimi nasema kila mtu achague. Anataka umaskini ahubiri umaskini, anataka utajiri ahubiri utajiri, kwa sababu Biblia haijakataza. Halo? Na ambaye anataka umaskini pia aendelee kuwa maskini. Kwa hiyo nasema maskini mtakuwa nao siku zote. Mimi nachagua kuwa wale wa kusaidia maskini. Kwa hiyo wewe unachagua kipi? Muulize mwenzako unachagua kipi? Kwa hiyo kuna maskini siku zote. Yaani maskini hawataisha. Kwa hiyo kwamba kama maskini nao siku zote. Kwa hiyo mimi nachagua kundi ya kusaidia maskini.
Amen.
Wewe unachagua lipi? Kwa hiyo ukiwa maskini kwa nyumba ya Bwana ni sawa, tutakusaidia. Halo. Halo. Kwa hiyo nataka kufundisha, na ndio maana nafundisha sema Kristo na uchumi. Tumebaki nyuma, kwa hiyo Mungu atusaidie. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ukimwangalia kwamba sema hivyo, hebu andika pia Yoshua 1 sura ya 1 mstari wa 8. Naika utangulizi Yoshua 1:8, naomba mtu mmoja nisomee haraka Yoshua 1:8. Na mwingine nisomee Isaya 1:19. Naomba twende kwa haraka. Yoshua 1:8 anasemaje? Yoshua 1:8 haraka. Kwa hiyo tunaangalia mafanikio kibiblia ni nini? Kutimiza zile haki za Mungu. Ya Bwana ibarikiwe sana. Ya Bwana ibarikiwe sana. Ayo fungua Yoshua sura Yoshua 1 na mstari ule wa 8. Nami fika. Yoshua 1 nitasoma mwenyewe, naona watu 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Halo? Kitabu cha Torati. Torati maana yake ni vile vitabu vitano vya Musa. Azao yashike. Kwa hiyo hutafanikiwa kama hujayashika. Daudi akamwambia jifunze hukumu. Yesu akasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukishapata ufalme wa Mungu ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapositawi sana. Sasa angalia, wewe unataka usitawi na nini? Mzee mwenzako, unataka usitawi katika nini? Wengine walichonacho ni Biblia tu kashika. Utastawi katika hilo. Lakini kama una mashamba istawi, kama una kuku wastawi, kama una nini, kwa hiyo usitawi. Amen. Amen tena, amen tena. Hii ni sehemu ya matajiri peke yake. Amen. Kama wewe maskini umekosea njia ya kutoka. Amen. Lakini watu ambao wanataka kumiliki uchumi, jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe tena. Kwa ndipo utakapositawi. Hebu soma pale kwenye Isaya.
Nasoma
Soma
Isaya 19 mstari wa kwanza.
Isaya 1:19.
1:19.
Inasemaje?
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Hebu pia kelele, kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Muulize mwenzako, unakula mema ya nchi? Eh? Unakula mema ya nchi? Wewe mema ya nchi unayajua wewe? Haleluya. Mema ya jamani ya nchi. Sasa hapa hajasema nchi gani. Kwa hiyo popote ulipo duniani kuna mema ya nchi. Mema ya nchi ni kile unachokitaka. Amen. Mema ya nchi. Mema ya nchi pamoja na magari mazuri ni mema ya nchi. Haleluya. Mema ya nchi pamoja na majumba mazuri, mema ya nchi. Mema ya nchi pamoja na kula au kuvaa Tanzanite ni mema ya nchi ya Tanzania. Utashangaa wanavaa wazungu kule, wapi sisi hatuna. Mema ya nchi pamoja na mahoteli mazuri yaona uingie, mema ya nchi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikosei na 7, nilipata neema ya kutembelea Zanzibar, Nungwi. Tunaenda kwenye hoteli moja enzi hizo 2007. Usiku mmoja hoteli kulala ni $200, 2007. Sasa hivi sitakuwa shilingi ngapi? Kuna wakati niliingia kwenye hoteli moja, juisi tu kale ka juisi unatengeneza nyumbani 6,000, glasi moja 6,000. Inaweza ikawa ni bajeti yako ya siku tatu. Mungu atusaidie sana. Halo, nasema tena halo. Naomba nizungumze na hii. Mema nchi ndio hiyo. Uingie Makole siku moja naye mahali uagize pizza unakula. Niliwaambia siku moja nilikutana, alitoa ushuhuda huyu baba mmoja akasema kuna mama ambaye na mchungaji na mke wake, amen, walikuwa hawajamfundisha mke wake kutumia uma na vijiko na kisu, hawajamfundisha. Bahati mbaya ikatokea wameenda nchi za nje na wakafanikiwa, wakaa kwenye round table, wanakaa kwenye dining table. Bahati mbaya mchungaji akakaa kule, mama mchungaji akakaa kule. Sasa alisema angepata nafasi ya kumfundisha mke wake. Kwa hiyo ikawa haiwezekani. Akamwambia, "Ee Mungu, nipe nafasi ya mwisho. Naomba unisaidie kwamba wanipe nafasi ya kuomba." Kwa hiyo Mungu akamsikia ombi lake, akapewa nafasi ya kuomba. Kwa hiyo akamwambia fungeni macho, akafunga macho. Akaambia, akasema funga macho, sasa naomba niombe kwa Kiswahili. Akamwambia hakuna shida sana, omba. Akasema baba, akasema baada ya kuomba akasema mke wangu, hiyo iliyokaa kushoto kwako ni uma, unashika na mkono wa kushoto. Na hiyo iliyokaa kulia ni kisu, unashika na mkono wa nini? Wa kulia. Hiyo unaona hapo imekaa kitambaa hapo, hicho kama kitambaa. Hiyo unaweka hapa wapi? Hapa kifuani, unajifutia, ukishakuwa unajifuta. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa wewe hautapata hiyo nafasi, inawezekana. Siku moja nilienda mahali nikakutana na mtu hapo Mwananyamala ameagiza wali. Kaagiza wali, alafu akaagiza uma, akaagiza na kisu. Kwa hiyo anakata. Hiyo ndio ya serious kabisa, anakata pale. Anafanya mazoezi. Utakuja kuaibika bure wewe. Mimi siku moja niliaibika, nilikuwa Marekani. Tuingia kwenye hoteli moja ya Indonesia. Sasa maskini ya Mungu, yule alikuwa ni mhudumu, anakuja, nikaona kwenye amekuja na kwenye amebeba kwenye sahani, alikuja na uma na uma na kisu, alafu na kitu kimezungushwa vizuri kama chapati ile ya kumimina, alafu kaizungusha. Umeshaikuona chapati ya kumimina tengeneza kazungushwa hivi. Sasa inakuja inatoa moshi, nikasema hizi chapati leo zitanikoma. We, kumbe amekuja bwana ni taulo na kujifutia mikono. Mimi nikajua ni chapati. Nikajua chapati leo zitanikoma hizi. Sasa haya mambo Mwambie mwenzako kubali na kutii utakula mema ya nchi. Mema ya nchi, haya mema ya nchi. Siku nilienda Nairobi, Nairobi Carnival kwa mara ya kwanza, wakawa wanapitisha nyama za kila aina, yaani mahali ambapo watu wanakula nyama. Kwa hiyo yani Nairobi Carnival kwa mara ya kwanza ikapita, raundi ya kwanza kuku unakata inapita, kuku bwana ndio bwana. Ikapita kitimoto ya kuchoma nikakata, ikapita nikaambiwa huyu hapa ni mamba. Nikasema na mimi leo nitajaribu mamba, nikakata mamba nikala. Haleluya. Hiyo ni mema ya nini jamani? Ya nchi. Mamba ana testi ya kuku jumlisha na samaki kwa pamoja. Mwanzo wenzako umekula mamba wewe? Ushakula mamba? Sasa nilipokuwa Korea Kusini walinitolea mpya. Wakatupeleka mahali wakatuletea konokono. Nini? Mema nchi. Konokono anatembea kabisa hivi, angalia hivi anatembea. Dada mmoja aliamua kabisa mtoto azimie. Na mimi nikataka kweli. Ila siku nyingine nikienda ningekaa wiki tatu ningekula nione konokono na test vipi. Mwambie mwenzako umekula mema nchi, wewe unakula mema nchi. Wewe kila siku dagaa tu na nini. Sasa ukikubali na kutii, amen, utakula mema. Ndio hii sema lengo lake. Kila mmoja abarikiwe sana. Kwamba sio wao tu wale mema nchi. Amen. Dagaa wamekukaba roba. Hawakuachii. Bwana asifiwe sana jamani. Siku moja nilikutana na mtoto mmoja pale Msasani. Imechoma meli pale. Akaona sio taabu. Akaanza kula pale kwenye karatasi. Samaki anadonoa anakula. Yaani kwamba kwa imani anakula. Kwa sababu nyumbani hamna namna atakayopata. Sasa mimi nazungumza, kwa hiyo nisema wewe wenzako lazima ukumbuke. Amen, amen, amen. Pigie Bwana makofi tena, pigie Bwana makofi tena. Wangapi mpaka sasa hivi wamepata kitu? Wangapi wamepata kitu? Wangapi wanaelewa? Hii ni introduction. Ni nini jamani? Hatujaanza bado. Hatujaanza bado. Hiyo ni introduction. Introduction. Kwa hiyo sasa ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Tuangalie mafanikio kibiblia. Acha pale pale ipokuwepo. Ukikuwa unazungusha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tumwangalie Yesu. Kama tutapima mafanikio kwa majumba, kama tutapima mafanikio kwa magari, tukimwangalia Yesu kama kiongozi wetu, kipimo cha mafanikio cha dunia hii, tukiangalia katika maisha yake hayakuwa ya kuvutia sana. Amezaliwa katika mazingira ya kawaida, katika hori la nini? La ng'ombe. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa mazingira ya kawaida. Sasa kama mafanikio tutapima kwa majumba, tukimpima Yesu tutasema hajafanikiwa. Kama mafanikio anapima kwa kuoa na kuolewa, Yesu hakuoa wala hajaoa. Kama mafanikio yanapima kwa kuwa na watoto, hakuwa na mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na alikufa kifo cha aibu. Na mwisho wa siku wale wafuasi wake walivunjika moyo kwa sababu Yesu walitegemea atakuja kuwa ni mtu wa mfalme wa kidunia. Lakini mwisho wa siku ndio maana wanasema kwamba Injili kwa Wayunani au Wagiriki wanaona ni upuuzi. Kwa sababu gani? Yesu amekuja badala ya yeye kuja kuokoa watu ambaye ni shujaa ambao walitegemea yeye akafa. Kwa sasa huu upuuzi gani? Mtu badala ya anasema anakuja kuokoa watu hapo anakufa. Ndio anafikiria hivi. Lakini Myahudi anaona Injili na yeye ikoje? Kwa sababu Injili anategemea kwamba Yesu akija atakuwa ni mfalme wao. Kwa hiyo mafanikio hayapimwi kwa majumba, kwa magari. Sasa tumeona Yesu alikuwa ni mtu ambaye amefeli. Kwa hiyo sasa niseme kitu kimoja, tumeona kwamba mafanikio, narudia tena, mafanikio definition yake ni mtu ambaye anapata kipato chake na akitoa madeni aliyokuwa nayo anabakiwa na hela ya kula, huyo mtu kafanikiwa, haijalishi ana shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingiza milioni 3 lakini ukawa umefeli. Lakini mafanikio ya kibiblia ni kwenda sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Jambo libarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kitendawili kikubwa Na jambo linalosumbua na kuwatatiza watu wengi waliokoka ni kufanikiwa kiuchumi. Watu waliokoka wamefanikiwa kwenye kuomba. Watu waliokoka wamefanikiwa kwenye kumkata shetani kichwa. Yaani umwambie kumkata shetani kichwa, wanamkata shetani kichwa sawa sawa. Wamefanikiwa hapo. Si umekutana na kumpiga shetani ngumi. Nikwambia kuna mtu mmoja alikuwa anaomba mlimani, aling'oa miti yote, anang'oa shetani. Tupa kule, ng'oa, tupa kule, ng'oa hivi. Mwingine juzi nilikuwa mlimani kwa mimi niliona kule Duluti. Kuna mtu anaenda na panga, anamkata mama Hadija aliyezuia mafanikio yake na panga. Nimesikia kuna kanisa sasa hivi watu wanaenda na mashoka. Wanamkata shetani. Sasa hilo kanisa likitokea mtu kichasi, mauaji hatari yatatokea. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo tatizo la watu watu wengi ni kufanikiwa kiuchumi. Wengi wamekamatwa hapa. Jambo barikiwe sana. Nilifanya utafiti kidogo. Matajiri 10 Afrika wanatoka kwenye nchi 4. Nchi gani? Unaijua ni nchi gani? Hebu ibunie. Nigeria, nchi nyingine. South Africa, nchi nyingine. Misri. Haleluya. Hizo ni nchi 4 ambazo wanatoka matajiri. Kwa hiyo ukitaka kuangalia sasa, kwa hiyo hata Mtanzania hapo hayupo. Amen.
Amina.
Tajiri wa kwanza Afrika anaitwa Aliko Dangote ambaye ana utajiri wa dola bilioni 11 sasa hivi, kwa current sasa hivi bilioni 14.1, ambayo inawezekana ikawa sawa na trilioni 14 ya Kitanzania. Ilitangazwa bajeti ya trilioni 41.48, lakini kuna mtu mmoja ana trilioni, mtu mmoja Aliko Dangote. Sikiza majina vizuri, sikiza majina vizuri. Alafu wa pili anaitwa Nasif, wa pili ni John Rupert anatoka South Africa, ana dola bilioni 9.7. Na tajiri wa tatu anaitwa Neil Oberheim, majina ya ajabu, naye kutoka Afrika Kusini. Bwana Yesu asaidie sana. Ukisoma pale hivyo. Kwa hiyo mpaka 13 wanatoka Nigeria hivyo Misri. Lakini ukija kwa current sasa hivi top billionaires wa Tanzania 10 wa Tanzania. Sikiza majina yao, 10 wa Tanzania. Huu ni utafiti kwenye mtandao, najua pia na wengine wanatusikiliza na watu wengine wanatusikiliza. Kwa hiyo top kwa sasa hivi current 2022, wa kwanza bado anashikilia ni Mohamed Dewji ambaye ana utajiri wa trilioni 3.4 pesa za Kitanzania. Wa pili ni Rostam, bado anashikilia, ana utajiri wa 2.3 trillion. Alafu tuna Salva Bakhresa. Unasikia majina nayataja, nataja kwa makusudi. Unasikia vizuri? Ana utajiri wa trilioni 1.3. Alafu alifuata ambaye sasa hivi ni marehemu, bado lakini anashikilia nafasi hiyo ni marehemu Reginald Mengi wa 1.2 trillion. Alafu anafuata, sikia majina yanaendelea, Ali Awadh ndio namba 5. Alafu namba 6 ni Shekhar Kanabal. Namba 7 Subhash Patel, namba 8 Figo Hussein Rashid, namba 9 Yusuf Manji na namba 10 ni Salum Taki. Hao ndio mabilionea Tanzania kutokana na majarida mbalimbali ambayo tumeangalia. Sasa ndio maana wewe unanisikiliza, nazungumza Mkristo na uchumi, kwamba kuna kitu ambacho kinataka kufanyika. Iko nikipata nafasi nitaelezea kwenye kila taifa kuna wanaita 7 mountain mandate, kanuni ya milima 7. Tusikie vizuri. Milima ngapi jamani? 7. Kwenye kila hiyo milima 7 mojawapo inaitwa ni education mountain. Niangalie vizuri, funga na maili, funga na maili, ambao ni mlima wa elimu. Kama unatakiwa kwamba mlima wa elimu, maana yake watu wanaposoma hapo ndipo wanapotoa nani viongozi. Alafu kuna mlima mwingine unaitwa government mountain, mlima wa uongozi. Hapo tuna wanasiasa, tuna Wabunge. Sasa angalia hapo na sikia vizuri. Lakini pia kuna mlima mwingine unaitwa Business Mountain, wafanyabiashara. Kwa hiyo Tanzania mlima wa biashara unakamatwa na nani? Na nani? Sitaki kutaja nani, umesikia? Umesikia? Ndio wanakamata utajiri wa nini? Kwa hiyo wao na wa matajiri ndio wana say kwenye nini? Kwenye taifa. Wewe ndio kunena kwa lugha. Oh, sisi tunakamata tunateka. Wenye fedha. Money talks. Halo? Wakati wanaelewa tunakamata, tunakamata, kamata, tukuone, ndio kamata. Lakini wenzako wamekamata fedha. Ndio maana unakuta magari, usafirishaji, mabasi yote wanamiliki ya nani? Kaangalia majumba yote ya upangaji wanamiliki ya nani? Biashara kubwa kubwa wanamiliki ya nani? Sasa wanaambia nini? Kwa maana lazima tuongee. Nani nimekuja kuongea? Haleluya. Kumsaidia mtu mmoja. Ya Bwana barikiwe sana. Na nyingine ni media and entertainment. Nisikie vizuri. Mlima mwingine ni media and entertainment. Mlima wa habari. Tuko pamoja. Wanaoshika, ndio maana kama wanaoshika media ndio ni watu wengine. Ndio maana kama media nyingi zikimilikiwa na watu wa Mungu, maana yake mahubiri mengi utayasikia. Kwa nini? Kwa sababu si ndio wako. Ukiona watu wanacheza viduku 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 viduku, ujue anamiliki kweli nani? Ndio maana pia wachungaji msikilize, ni vizuri pia waandishi wa habari ambao waliokoka wawe kwenye vyombo vile, kwa sababu kuna vitu ambavyo wataviingiza kama wao. Haleluya! Nani yuko pale? Kama una bidii yako utaweka kile unachokitaka, utanipangia. Ni ya kwako, ni ya kwako. Na pia kwenye industry ya entertainment, nani ambao wana produce mambo ya entertainment? Nigeria kidogo wamefanikiwa. Ndio maana unaona kwenye kila filamu In God We Trust. Kwa nini? Kwa sababu wanaotawala nani? Ni watu wa aina fulani. Mwambie wenzako kuendelea kushangaa shangaa kwenye mataa.
Nakamata.
Mlima mwingine ni mlima wa dini, si ndivyo? Ambao ni mlima Taita Religion Mountain, ambao ndio sisi tumekamata kilele, watu wako nao na Biblia na nini, wako na maji ya upako, chumvi, hivyo tuko vizuri. Wenzako kwenye pochi unaweka hela, unaweka chumvi, unaweka mawe. Huo nao si wazimu tu mwingine uliotokea. Hivi mwizi amebeba pochi yako akutana na mawe ya upako. Atakulaani. Kama juzi nimeona mwizi anaiba, kumbe anamuibia polisi. Akaiba ile kwa makini kabisa, akachomoa akachomoa, kumbe kachomoa pingu. Alafu polisi amechomoa pingu, akamshika, akamfunga pingu. Sasa ipeleka wapi? Utajua mwenyewe. Yaani kaiba pingu. Jamani. Mungu atusaidie sana. Haleluya tena, haleluya tena. Kwa hiyo tunaona kwamba kitendawili tunataka tutegue. Amen. Kitendawili. Tega, sema haleluya, sema amen. Kitendawili. Uchumi. Amen. Na naomba niseme kingine, naomba nisikize unasikiza. Kila mwanadamu ambaye yuko duniani anaweza kuwa bilionea. Yeyote anaweza kufanikiwa kiuchumi. Yeyote, yeyote. Nasema tena yeyote. Hata wewe. Ni swala la kutamani. Huwezi kupata kitu ambacho hauna. Kwa hiyo tumeshaona. Sasa leo nataka sasa tuende mbele kidogo. Tuangalie dhana 12 potofu kuhusu utajiri na mafanikio. Dhana 12 potofu. Na kingine ambacho tunaweza kuandika kama sasa, ukifeli kwenye eneo la uchumi, umefeli kila eneo. Ndoa itayumba, kama ni biashara itayumba, kama ni kanisa. Ukifeli kwenye uchumi umefeli kila kitu. Naomba niangalie vizuri. Wanandoa walioko hapa, ugomvi mkubwa mnaogombana wewe na mke wako ni upi? Ameniachia oh, baba na Cha buku buku itatosha nini? Sasa nakwambia mimi buku ndio nimelipwa shilingi 3,000 kwa siku nimepata hii, mimi nitafanyaje? Mnaanza kugombana. Wewe kaangalia mtoto wako anakuangalia Blueberry kwenye inatangazwa kwenye TV. Baba huyo, wewe mtoto kurudia tena nitakupiga mateke na mangumi, nyamaza wewe. Au ndio ukipita matangazo kama hayo unaambia zima TV haraka. Kwa nini? Hutaki mtoto aone. Mungu atusaidie. Jambo la kwanza, dhana potofu ya kwanza ni ukiwa tajiri hautaingia mbinguni. Ndio tuwafundishwa hivi. Ukiwa tajiri mbinguni hautaingia. Na watu wa maandiko. Lakini Yesu hajasema kwamba matajiri hawataingia mbinguni. Hajasema hivyo. Amesema hivyo. Yesu amesema matajiri hawataingia mbinguni. Mbona kama mjibu au hamjui au mbona unasema hivyo? Yesu amesema matajiri hawataingia mbinguni. Amesemaje? Hawatarudi kwa mbinguni. Tofauti ni na Yesu amesema ni vigumu. Hajasema hawataingia. Kasema ni vigumu. Tusome pale, andika, soma. Andika pale, au ukisoma pale kwenye ile ni Mathayo 19:21 26, anasema kwamba Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu nenda ukauze, sawa. Ya, sawa. Ukauze ulivyo navyo wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Naomba feni ziwashe. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Sikiza vizuri. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida. Halo? Itakuwa shida tajiri kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia, sikiza, walishangaa mno. Walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akamwambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo nisikie vizuri. Kwa hiyo kwa wanadamu matajiri hawawezi kuingia mbinguni, lakini kwa Mungu inafanya nini? Inawezekana. Tuko pamoja? Wananifuatisha vizuri. Unajua kwa nini walishangaa wanafunzi? Na angalia nipungie na hii. Nataka tuwe hapa. Mama Glory sikuoni uko hapa. Nipungie na hii. Halo? Unajua kwa nini? Kama hujui sema sijui. Unajua kwa nini? Kwenye ile Sanhedrin ambayo ilikuwa na members 71 ambao walikuwa ni Masadukayo na Mafarisayo, ili uingie pale lazima uwe tajiri. Mafarisayo walikuwa ni watu matajiri, Masadukayo walikuwa ni watu wenye mali. Kwa hiyo huwezi kuingia kwenye ile Sanhedrin kama wewe sio tajiri. Kwa hiyo sasa kama Mafarisayo wao wanafundisha sheria na Masadukayo hawawezi kuingia mbinguni, sasa hao wengine itakuwaje? Kwa hiyo wakaona ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwamba sasa ni vigumu sana. Na anaposema tundu la sindano kuna tafsiri mbalimbali. Wengine wanasema ni kageti kale kadogo ka kuingilia, wanasema hivyo, lakini inaweza ikawa ni lugha ya hyperbole ambayo ni lugha iliyotiwa chumvi, kwamba anataka kufikisha ujumbe. Kwa anasema kama ngamia, kwa hiyo ni vigumu. Kwa hiyo sio kwamba hawataingia, ni vigumu. Naomba nikuulize, mimi nimeona watu maskini ambao ni watenda dhambi kupitiliza, watu maskini watenda dhambi. Tuko pamoja? Kwa hiyo tena ambayo imekuwa ni ngumu. Yaani kama tajiri anashindwa, ndio maskini kabisa hataweza kabisa. Sio wangapi wanaelewa vizuri? Halo, na ngoja. Yaani kama tajiri hawezi, yaani maskini kabisa. Ulishaikuona watu wanapo kwenye makanisa pita, watu wakiimba hey, sijui nini nini, wanapaimba wanashangilia, ruka, rusha mikono, punga, hey, wanapunga, hawana shida. Waambie waabudu, le mikono yangu nainua juu. Hivi wanaimba, anapiga kitu na kuimba kwa utaratibu. Baba mwenye nyumba anapita pa, unakumbuka sasa kodi ya nyumba, utaingia kunyanyua mikono tena juu na kuabudu.
Unafumbua macho unaangalia mbele.
Unafungua macho, baba mwenye nyumba amekuja. Halo, unakumbuka ada ya watoto? Unakumbuka hapa nikipita sigara, yaani kutoka hapa kanisani haujui utakula nini. Utaabudu. Usubutu. Yuko mmoja alikuwa anaomba, yupo anaomba, Baba, katika jina la Yesu namfunga mwenye nyumba asije asahau kodi yake katika jina la Yesu. Amen. Akaambia nimesimama nyuma yako. Kwa hiyo nisikia vizuri. Kwa hiyo ni ngumu sana, na wewe fikiria, hakuna kitu kigumu kama umaskini. Unaweza ukachanganyikiwa. Mimi nishakutana na mtu mmoja anatembea Kariakoo, anaongea peke yake. Unajiuliza anaongea nini? Kumbe anaongea, achana mimi bwana, sitaki bwana, sina nini, takulipa tu. Anaongea hata leo na acha mchezo. Maana cha kusema jamani, naomba niambie vizuri, unaweza kama tajiri hawezi, wewe utaendaje sasa? Ni ngumu. Kuna watu ambao wameshindwa kwenda kanisani kwa sababu hawana sadaka. Yeye anasema mtaendaje kanisani sio sadaka? Tayari kikwazo. Mwingine anasema nitaingia kanisani na nguo yangu moja tu. Tayari ni kikwazo. Halo. Nasema tena halo.
Amen.
Kama sasa ni vigumu, kwa hiyo kama matajiri watashindwa kuingia, ndio kabisa maskini hawataonekana kanisani.
Amen.
Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo anasema ni vigumu, lakini neno ambalo alimalizia Yesu alisema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Haleluya.
Amen.
Nikuulize, hatuna matajiri hii kanisani? Maana yake Yesu alikuwa mwongo basi. Kama ni hivyo, leo tuna matajiri makanisani. Tuna marais wako wameokoka leo hii. Ukiangalia kwa Biblia, wako matajiri kwa Biblia. Yale Bwana abarikiwe sana. Sema amina tena.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba uelewe kwamba watu wasikudanganye, watu wasikudanganye, watu wasikudanganye. Ukiangalia kwamba kile ambacho yule tajiri alikishindwa kwenye sura ile aliambiwa, ukisoma kwa kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia pale, fungua pale, andika, mtasoma mwenyewe. Barnaba aliweza, yule alishindwa kuuza mali zake, Barnaba aliweza. Sikiliza pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 anasema, na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, mnamo asili yake mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza. Sikiliza vizuri, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Unaona, Barnaba aliuza shamba akaleta hela yote akaweka miguuni pa nani? Pa mitume. Aliweza. Yule tajiri alishindwa, lakini Barnaba aliweza. Anania na Safira na yenyewe alishindwa, walishindwa kuweka yote. Kwa hiyo kwamba matajiri walikuwepo na bado wapo. Hebu tuangalie kwa haraka kwenye Biblia matajiri waliotajwa kwenye Biblia kwa haraka haraka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 14. Pale tunaona Lydia alikuwa mtu anafanya biashara, anauza rangi ya zambarau papo. Rangi ya zambarau ilikuwa ni rangi ya kifalme. Kwa hiyo alikuwa anafanya biashara ambaye anauza vitu vya thamani. Kwa hiyo alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha. Na hiyo kuna Yusufu Arimathaya, Yohana mkewe Kuza, Luka 8:3, andika pale. Yohana mkewe Kuza, Luka 8 mstari wa 3. Huyu alikuwa ni wakili wa mali za Herode, alikuwa ni stewardship wa mali za Herode. Kwa hiyo alikuwa anasimamia mali za Herode zote, alikuwa ni mtu mwenye hela. Yusufu Arimathaya na Nikodemu, Yohana 19:38 mpaka 42. Hao walikuwa na pesa, ndio walienda kusimamia mazishi ya Yesu. Zakayo, Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alikuwa mtoza ushuru. Nisikilize, Zakayo alikuja akaokoka. Angalia vizuri, wangapi wanajua Zakayo aliokoka? Alichokifanya alirudisha mara nne. Sasa kama kwa mtu ambaye ananidai nitampa mara nne, lakini maana yake aliokoka na fedha zake akaendelea kuwa tajiri. Wangapi wananifuata? Wangapi wananifuata? Wangapi wananifuata? Kaendelea. Lakini kuna mfalme Sulemani, andika Wafalme wa Kwanza 3:8 mpaka 15. Mfalme Sulemani Piga hesabu ya chakula cha yaani watu wake tu 1000, bado watoto. Halo, mimi nakumbuka na mke wangu tulivyoana tukapata mtoto wetu mmoja wa kwanza Praise. Kipindi hicho ilikuwa kuja kwenye fridge kuna sausage, kuja kwenye fridge kwa kuna juice zile za nini za boxi, kuna mayai, kuna nini, tunajidai. Tulipokuja watoto wakaongezeka, nyumba mko zaidi watu 7. Ukileta sausage inaisha siku moja. Tukasema tabu ya nini ebo? Tupike mandazi, haleluya. Miogo, amen. Magimbi, hivyo. Sasa sikumbuki mara mwisho. Kwani sawa? Ukileta ile juice, glass ile juice ukiweka tu mara moja tu imeisha yote. Kwa hiyo mnapika juice yenu mnaweka maji mengi. Halo. Baada ya watu wapate hata harufu ya nini ya matunda. Lakini tunamwambia Mungu atusaidie kwamba kama Sulemani aliweza kulisha watu zaidi ya 1000 na sisi tuweze kuwalisha kwa jina la Bwana. Piga tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi. Haleluya. Wewe nyumbani kwako unaona watu mnapika nyama yenu robo na mnahakikisha kabisa kwamba kila mtu kinyango kimoja na inatolewa kabisa na taarifa, jamani, kinyango kimoja kimoja, chukua viwili unashikwa mkono. Wewe wenzako wataacha. Wenzako lazima tutoke kiuchumi kwa jina la Bwana. Mwelewe vizuri jamani, wangapi wanaelewa vizuri amen. Yaani unakuwa mama uko makini kabisa, unaangalia kila mtu achukue kinyango kimoja kimoja. Wewe umekumbuka na ni kimoja, unachukua viwili. Hiyo shida wewe zako wewe. Sulemani alikuwa tajiri, amen. Alafu kuna mtu anaitwa Barzilai kwenye Samueli wa pili 19:32. Barzilai alikuwa na cheo kikubwa sana. Kuna mtu anaitwa Boazi kwenye Ruti 2 mstari wa kwanza. Boazi, Ruti 2 mstari wa kwanza, alikuwa mtu mkuu mwenye mali. Huyu ndio babu yake na kina Daudi kwenye ukoo pale. Boazi alikuwa ni mtu mwenye pesa, amen. Alikuwa ni mkulima. Huyu alikuwa utajiri wake kutokana na ukulima. Wewe kwa nini usilime? Amen. Kwa hiyo matajiri kwa Biblia wapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 26:13-14, Isaka alikuwa na mali nyingi na kondoo, alikuwa tajiri sana. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3, alikuwa na mali nyingi sana, si ndivyo? Alikuwa na punda, alikuwa na nini. Na Biblia kwani ilimkataza? Biblia inasema alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu. Na hata naomba sikie vizuri, naomba sikize. Ayubu alipopoteza utajiri wake, Mungu alimwacha. Alimrudishia mara 10. Pale kusema alipewa mpaka mikufu ya dhahabu. Kwa makanisa mengine ukiona unaambiwa upewe mikufu ya dhahabu, ambaye nani? Kama una nafasi ya kuvaa vaa, amen. Kama ni hivyo basi usivae na nguo. Mungu atusaidie sana. Usivae viatu. Lakini kwamba inazungumza pale na bali kwenye sura Samueli wa kwanza 25:2, nimeweka msingi kwamba Biblia haijakataza watu kuwa matajiri. Amen. Umesha ipungie mkono namna hii. Hebu simama kidogo, mwambie mwenzako yamekuelea haya, mguse mwenzako, mguse mwenzako. Wewe mguse mwenzako, mwambie umeelewa? Umeelewa? Yamekuelea hayo. Wangapi wamepata kitu jioni leo? Wangapi wamepata kitu? Wangapi wamepata kitu? Wangapi umepata kitu? Haya, tunaendelea, kaa chini sasa. Tunaendelea tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, wengine wanasema, nimesema jambo la kwanza sana potofu ya kwanza ni kwamba kuhusu tajiri ni ukiwa tajiri hautaingia mbinguni. Tumeona kwamba ni vigumu matajiri wataingia mbinguni, tukawakuta. Wewe utaingia umechoka sana, mwenzako ataingia vizuri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Jambo la pili ni anasema mchungaji kufanya biashara au kazi nje ya huduma ni dhambi. Kuna watu wanasema hivi, kama amekuambia usifanye biashara ni sawa, tuko pamoja, lakini ukiangalia kwenye Biblia kuna watu ambao waliitwa na Mungu na bado walikuwa na kufanya kazi. Paulo mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo. Andiko Mathayo Mitume 18:3 anasema, na kwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao kwa Kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Paulo alikuwa anashona hema. Ya Bwana barikiwe sana. Ukisoma Mathayo Mitume 20:33 na 34 nasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. Tuko pamoja. Kwa hiyo Paulo alifanya kazi kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe. Kwa hiyo kama tunaona, msikie vizuri. Petro alipoitwa aliambiwa au aache. Akaacha ile huduma. Petro aliambiwa. Kwa hiyo akaacha kuvua samaki. Kwa hiyo wako watumishi ambao wakaambiwa wasifanye kazi za huduma. Wako. Yule anaitwa nani? Elia na nani? Na Elisha. Elisha na yeye alichinja nyozi zote. Akamfuata nani? Elia. Aliacha kazi ya kufanya chochote. Lakini tuna watu pia kwenye Agano la Kale. Tuna Danieli alikuwa kwenye ni mtumishi wa serikali na alikuwa ameokoka na alikuwa ni nabii. Tuna Yusufu. Kwa hiyo mifano iko mingi sana. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwa hiyo hata mchungaji kama hujaambiwa na Mungu usifanye kazi au biashara, bado unaweza kufanya. Na moja ya mauzauza yanayoendelea hapa Tanzania na Afrika ya kuuza chumvi, ya kuuza vitambaa. Juzi niliona ndala za upako, mifagio ya upako, mawe ya upako, ni kwa sababu ya njaa. Ndio maana yake kama ni kutaka hela. Kwa unauza kwa sababu hiyo. Ili wao sasa fikiria jamani, ndala za upako. Wapi yaani ndala hiyo nayo ni shida. Alo, sio kama ninachosema. Tuko pamoja na kusema. Kinachosumbua ndio hicho, kwa mtu anatafuta engo yake afanye nini ili apate hela. Siko kinyume na watu kutumia maji. Siko kinyume na watu kutumia mafuta ya upako. Yanafanya kazi, lakini ndani ya hiyo kuna wajanja na wasanii na matapeli ambao wameingia. Lakini kama mtumishi wa Mungu anamsikiliza, kama Mungu amekupa biashara ya kufanya ukapata kazi halali, utakuwa na pesa hata ya kuingiza kwenye huduma, hautakuwa na shida. Na mhubiri kama huna hela, watu watakupangia hata kitu cha kuhubiri.
Amina, amina, amina.
Lakini kama Mungu amekubariki, utahubiri kile ambacho Mungu amekuambia, kwa sababu unajua hauko pale kwa ajili ya pesa, bali uko pale kuhubiri Injili ili watu wapate kuokoka. Sikiliza, hata sadaka zingine watu wanaoambiwa ni kwa ajili ya watu wapate hela, yaani sadaka za ajabu ajabu tu. Shida ni hiyo ambao watu kama hawana uchumi wanaogopa. Kuna wengine wanaogopa kuhubiri, kweli watu wataondoka kanisani. Lakini mtumishi wa Mungu, kama upo kwa Mungu amekuweka, utahubiri kile ambacho Mungu amekuambia, kwa sababu hauogopi chochote. Atakayeondoka na aondoke, kwa sababu umeitwa na Mungu kusema kweli, na hautaogopa, utasema kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama mimi ningesema amina kwa nguvu. Yuko mhubiri mmoja alienda mahali, wazee wa kanisa wakamuita, wakamwambia ila 500 hapa chukua. Wakamwambia sikiliza, wewe usihubiri habari ya dhambi, wewe waambie watu watafanikiwa tu. Kwa hiyo umeshapata 500, umekaa nayo pale, unaangalia nyumbani hakuna chakula, umeondoka, hakuna ada ya watoto, hapo kwa 500, unaambiwa subiri zamu. Sikiliza, yule mhubiri akaanza siku ya kwanza akawapaka mafuta, siku ya pili, siku ya tatu moto ukachemka, akaanza kusema usipookoka ukitenda dhambi utakwenda jehanamu. Kama 500 yao wachukue, lakini atahubiri, atanunuliwa. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya tena. Kama ongea na wachungaji wanaosikiza, mitume wanaosikiza, kuna mahali ufike. Elisha nitaongea, nitahubiri. Na mimi nimesema sihubiri kwa kuogopa mtu, kwa sababu mimi sio mchungaji wa mshahara. Kwa zaidi ya miaka 13 Mungu amekuwa na mimi, hajanipungukia kwa chochote, hajaniacha kwa chochote. Yeye ni Mungu ambaye anabariki. Kwa hiyo ukisimama
Amina.
Nani anaelewa vizuri? Nasema kweli au sio kweli jamani? Nani anasaidika? Nyosha mkono kama anasaidika. Jamani, barikiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema mchungaji kufanya kazi. Kama Mungu amekwambia wewe acha. Najua mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alimaliza medical doctor. Yaani alimaliza udaktari, ile udaktari, Mungu akamuita kuwa mchungaji. Alikuwa amepata scholarship ya kwenda Uingereza, Mungu akamwambia awe mchungaji. Akaacha, akafanya kwa tabu sana. Lakini akaendelea, Mungu akamwambia aache kila kitu. Alikuwa anafanya biashara ya udobi, yani laundry, ile laundry, si ndio? Akafanya, alikuwa na magari, akauza yote kama ajitoe. Lakini yule mhubiri ni mwandishi wa vitabu, ameandika zaidi ya vitabu 60. Hiyo nayo ni biashara. Kwa hiyo sio kama afanye biashara, wewe unafanya biashara. Kwa hiyo unasema mimi nitakaa wewe, Mungu akusaidie. Jambo la tatu, tuende jambo la tatu. Jambo la tatu, ukiwa maskini ni ishara ya utakatifu. Mtakatifu Teresia huko hapa, Mtakatifu Cecilia huko. Ukiwa maskini ni ishara ya utakatifu. Kuna shirika moja la dini moja kubwa ambao wenyewe hata viatu hawavai, wanaishi maisha ya taabu, wanajitesa, wanaona huo ndio utakatifu au karibu na Mungu. Wenzako itakula kwako. Amen.
Amina.
Biblia haijasema heri walio maskini wa mwili. Haijasema heri walio maskini wa mwili. Imesema heri walio maskini wa nini? Wa roho. Mwambie mwenzako Biblia inasema heri walio maskini wa roho, sio wa mwili. Au unasoma Biblia gani? Unasoma Biblia ipi? Mwenzangu, inasemaje? Hebu tuangalie, kwa sababu inawezekana ikawa kama mwenzako nimekosea. Kwenye kitabu kile utasoma hiyo siku mstari nasemaje? Ya. Katika Mathayo 5:3 nasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho ni mtu ambaye anahitaji, ana njaa ya neno la Mungu. Wewe maskini wa roho, sio wa mwili. Kwa hiyo kama unasema sio, hajasema wa mwili, wa roho. Jamani, barikiwe sana. Kwenye kitabu cha Ufunuo 3:17 asa kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, sikiza vizuri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe haujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Sasa hapo hiyo maskini kwenye Ufunuo, hiyo ni kanisa gani hapo? Hebu fungulia hapo Ufunuo 3:17 mara moja, rudi nyuma haraka. Ufunuo yuko mwisho kabisa. Kwa hapa tunapoangalia ni kanisa lilikuwa maskini hapa, hii maskini hapa ndio maskini wa roho. Walikuwa ni matajiri wa mwili, lakini walikuwa ni maskini wa nini? Wa roho. Kwa hiyo umoja umetajirika, kwa hiyo kwa nje inaonekana amefanikiwa, lakini ndani ni maskini. Na hii inafananishwa na kanisa la sasa ambalo ni matajiri kwa nje, lakini ndani ni maskini. Kama wewe upendi maombi ni maskini wa roho, haupendi ibada ni maskini wa roho. Yaani ni maskini. Kwa lakini unapotakiwa kwamba utamani kushibishwa na neno la Mungu. Amen. Hebu soma pale. Nasemaje?
Inasema
Nataka huyu upate kwa kanisa la wapi? Inasema nini kanisa la wapi?
Ufunuo wa Yohana
3:16, rudi nyuma.
16.
Kwa kanisa.
Basi kwa sababu una
Rudi nyuma, nataka usome hapo inaposema kwa kanisa. Yanielewa. Na sina watu wengine wa kunisaidia.
Mstari wa 14 unasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya: ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Laodikia.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama
Hapana. Umerudi nyuma zaidi, sio hiyo. Hiyo 16, rudi hapo. Ni kanisa gani?
kanisa la Laodikia.
Laodikia. Hebu endelea mbele.
Basi kwa sababu una uvuguvugu wala
Hapana, sio hiyo.
Mstari wa 17 unasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri.
Ya, sawa hapo sasa, sawa. Kwa hiyo Laodikia. Ni Laodikia. Kanisa la Laodikia. Kwamba walikuwa ni nini jamani? Ni matajiri kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa ni maskini wa nini? Wa roho. Tuko pamoja? Maelewa vizuri? Kwa hiyo sio maskini wa mwili, maskini wa roho. Mwile mwenzako ni maskini wa roho wa mwili. Sasa wengine ni maskini wa roho na ni maskini pia nini?
Maskini wa mwili na wa roho.
Wa mwili.
Wa roho.
Kwa sikiza, anasema Yesu alifanyika maskini. Sasa nikuulize, naomba nisikie vizuri na vizuri. Je, Yesu alifanyika maskini wa roho au maskini wa mwili? Na nataka jibu vizuri, fikiria, wote fikiria. Discuss, fanya discussion. Muuze alafu nipe majibu. Yesu alifanyika maskini wa roho wa mwili. Ongeeni hapa nipe majibu.
Maskini wa mwili.
Nataka jibu kwa sauti. Alikuwa maskini wa mwili wa roho?
Wa mwili. Wa mwili.
Yesu
Alifanyika kuwa maskini wa mwili.
Yaani Yesu kabisa, Yesu awe maskini wa roho kweli? Yeye ni maskini wa mwili sana. Pale sio ndio ameliweka. Anasema mwana wa Adamu hakuwa hata na pango la kuweka kichwa chake kulala. Bwana barikiwe sana. Alifanyika ili tuwe matajiri. Pia Bwana barikiwe sana.
Amina.
Utaenda kusoma ni Wakorintho wa pili, andika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Lakini Luka 9:8-58 anasema maskini mnao siku zote. Maskini mnao siku zote. Nakaribia kumaliza. Nitamalizia na hii hapa kesho tutaendelea, kwamba wengine wanasema kwamba dhana nyingine potofu kama fedha ni shina la mabaya yote. Ni kweli Biblia inasema hivyo? Naomba tuwe pamoja. Inasema hivyo?
Hapana.
Biblia inasema fedha ni shina la mabaya yote.
Hapana.
Mbona kama mpo, nataka majibu, nataka nijibu. Biblia inasema fedha ni shina la mabaya yote. Mbona kama mna uhakika?
Hapana.
Na jibu inasema, inasemaje?
Hapana. Hapana.
Kufanya jamani? Kufanya nini jamani? Kupenda fedha. Sio kwa kusema wewe oh, weka pesa mbali. Kwa sababu fedha ni shina la mabaya yote. Sio kweli. Umeibiwa. Haijasema fedha ni shina la mabaya yote. Kupenda fedha. Na ndio walio wananisikiza mahali hapa. Kwa sababu unapenda pesa, uje baadaye Jumapili. Kwa sababu unapenda pesa, hauna muda wa kusoma. Sababu unapenda pesa, hauna muda wa kuwa na watoto wako. Sababu unapenda pesa, wengine wanakata vidole vyao. Sababu unapenda pesa, unanyonga wengine. Sababu unapenda pesa, unakaba wengine. Kwa hiyo utafanya chochote upate pesa. Kwa sababu unapenda, lakini haijasema fedha ni shida na mabaya yote. Kupenda pesa. Haleluya tena. Sema amina.
Amina.
Andika Timotheo wa kwanza hiyo sura ya 6 mstari wa 10. Lakini naomba usikie vizuri. Kama inasema fedha ni shida na mabaya yote, basi Sulemani alikuwa ametuingiza chaka. Kwa sababu Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19 anasema na fedha huleta jawabu ya mambo yote. Sema fedha huleta jawabu ya mambo yote. Muulize mwenzako, wewe ni kaka mkubwa, ukienda kijijini kwenu watu wako kwenye msiba. Halo, wako wapi? Hawana jeneza, hawana hela kula. Unasema hebu ngoja tuombe. Tuombe. Unasema hivyo, anatokea mwingine anasema kuna shida gani hapa? Hatuna jeneza, hatuna hela kula. Analeta jawabu, anasema nitatoa jeneza, anasema nitalipa chakula, Unageuka kuwa vigelegele. Asante baba kwa kuja. Haleluya. Na wewe ni mdogo kabisa. Tuko pamoja. Kuna watu hawana majawabu. Kama una pesa huna majawabu. Mwambie mwenzako watu wanataka majawabu. Ndio maana mtu mmoja akasema ukija kanisani usiache jawabu nyumbani. Ukija kanisani uje na jawabu, uje na pesa. Haleluya. Kama una pesa huna majawabu. Wa baba, kama huna pesa nyumbani kwako huna majawabu. Unakutana mwanamke anakuangalia anasema, kuwa mwanaume sio kuwa na ndevu, hata mbuzi anazo. Wewe utakuwa unataka matumizi, umebakia na suruali, si wewe yaani hauna majawabu, toa majawabu. Ndio nasema kwenye semina hii tunataka tujifunze tuwe na majawabu kwenye familia zetu, tuwe na majawabu kanisani, tuwe na majawabu kwenye taifa hili, tulete majawabu. Sema tena amina, mwambie mwenzako nitaleta majawabu.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Na sasa hivi na wanaume kwa sababu tubaki nyuma, wanakuambia mwanamke sio kuwa na sura, hata mbuzi ana nini? Ana sura. Na wewe utakuwa usahemu ulete majawabu. Mwambie mwenzako leta mwanamke utakuwa ulete majawabu. Wangapi wananipenda? Wangapi wananipenda? Amen. Kwa hiyo sio kupenda, sio kama fedha sio tatizo, bali ni kupenda nini? Pesa. Jamani, nani ambaye hataki kuwa na pesa? Shida nyingi ya kusumbua si hela jamani. Hey, amen.
Amina.
Mama umeachiwa buku. Alafu umeambiwa hiyo pigia budget kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nakwambia ndio maana wengine sasa hivi nywele zinanyonyoka. Kama unaandika list sivyo? Umeandika dagaa unafuta. Hii unafuta. Fungu la mchicha umefuta. Umeandika umefuta, umetoa. Alafu unaanza kulia, oh Mungu jamani. Yaani nifanyeje sasa? Hamna. Hainakataa. Uongo jamani. Uongo, umejaribu dagaa imegoma. Umejaribu mchicha imekataa. Matembele imekataa. Kila kitu kimekataa. Mwisho wa siku unasema taka nini? Haleluya. Unaleta unga na unakoroga uji, unaweka chumvi, unaambia watoto kunywa hii. Amen. Na usiulize maswali. Hauna majawabu. Haleluya, haleluya. Lazima tupate majawabu kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe umejaribu kwenye drawer lako la nguo unachagua kile unaovaa, unaweka inakataa, unaweka inakataa, unaamua kanisani siendi. Kile unacho hauna majawabu. Halo, halo, hauna majawabu. Ninasema kwenye sehemu hii lazima utakuwa na majawabu ya kutoa. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Hey, juzi mtoto wangu ananiambia baba, ada. Mtoto ajui unaona hatuna ada tena. Na sasa hivi wanadamu hawana adabu kweli kweli. Wanahakikisha wanamwambia mtoto kwamba unadaiwa ada. Zamani walikuwa wanaandika. Kwa mtoto anajua, unaambia kwa sababu kama akiandika, mimi na zamani kwa tukirudishwa shule, baba anasema hakuna shida, mmerudi shule, haya vua nguo. Chukua jembe. Utalima wiki mbili. Haleluya.
Amen.
Alafu ndio unapewa ada. Sasa hivi hamna hiyo kitu. Muulize mwenzako una majawabu. Muulize una majawabu. Anayo. Hata sasa hivi hapo una jawabu. Kama una hela mfukoni maana yake una nini? Una majawabu. Si ndivyo jamani? Huna hela una majawabu.
Amina.
Namalizia. Kuna mtu akaenda wakala kwenye hoteli. Alikuwa na hela yake kidogo. Kuna kupata ile na washa. Akaenda, halo, leta champagne. Leta champagne. Yaani bei ya achana na bei, leta champagne. Ikaletwa bwana. Champagne ikaletwa. Yaani anafungua hivi.
Jirani yake alikuwa amekuja champagne anauza shilingi ngapi? Anaambiwa 300,000. Anasema wewe usifungue, utaniua, acha. Imeshafunguliwa. Wanaosha vyombo mwezi mzima. Haleluya tena. Sasa tutaendelea kesho. Hii nasema hii sehemu ukitoka hapa ukabaki na majawabu, tatizo ni la kwako wewe mwenyewe. Na usiache kuja mpaka siku ya mwisho, tutazungumza na nitakupa mbinu pia. Nimeandaa mawazo ya kibiashara yasiyopungua 160. Kwa hiyo.